Watu wetu hawezi uawa Northeastern. Walimu wetu wanauawa kule Northeastern. Mimi nataka kuambia serikali ya Kenya, walimu Maoria wote waaloketiwe Northeastern, wakufie huko kwao. Maoria wote ambao ni walimu wapelekwe Northeastern. Hatutakubali mwalimu Muluya aende kuuawa Northeastern, na hao watu wenyewe wenye wanasema walimu wetu waende Northeastern wenyewe hawa provide security. Watu wetu wanakufia Northeastern na wao wanachukua watoto wao wanawapeleka kwa mashule zingine. Sisi tumesema hivi, hata polisi oria wote wapelekwe Northeastern, sababu mapolisi ambao ni maoria wanaelewana na wale maoria wenzao. Hata maalishababu wakikuja, hawa mapolisi wanaongea tu kioria, hiyo maneno ya Alshababu haifanyiki, sababu wakipata hawa watu wetu wanawamiminianga marisasi.
Kwa hivyo unamaanisha unataka pia polisi ikuwe devolved?
Polisi kuwe devolved ili pia hawa watu Oria, imagine anapigwa transfer naenda Bungoma, alafu Muluya mtoto yetu anapelekwa Mandera, mtoto yetu anapigwa risasi anakufia huko, hata ajui Kioria, ajui Kioria. Alafu anakaa tuko Bungoma anakula tu mayai na asali, wakati wetu hapana. Mi naambia rais, maoria wote ambao ni mapolisi wakuwa allocated kule Mandera. Na mimi nakuhakikisha Mheshimiwa Rais, hautasikia Al-Shabaab. Mimi ninauliza watu viongozi wa Mandera, Wajir, Isiolo, mbona nyinyi hamutengenezangi shule zenyu mnakuja kuteta kwa mashule zingine? Sisi tunataka saa hii kila mtu asome mahali makwao. Huyu anaitwa Aden Duale. Aden Duale ni tapeli, amekuwa MP, hata shule hata moja hajaitengeneza kwao. Alikuwa mtu wa karibu sana na kutetea Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru hakukataa kutengeneza national school kule Northeastern. Ukiangalia wakipata pesa, wanachukua pesa, wanaangalia Eastleigh, wanaweka mamall, wanaweka sijui nini, na watu wao wanakufa bila maji. Hapa Northeastern hakuna maji, ngamia inakufa, mbuzi inakufa, sababu viongozi wao ni waizi. Tumekuja kwa address hii maneno ya education. Sisi tumeona watu wanateta sana kuhusu education, lakini mbona hii maneno ya masomo kuna watu wengine kutoka tu Mandera, Wajir ndio wanalalamika zaidi. Sisi tunataka hii maneno ya education kila mtu asome kwao. Hatuwezi kukua ati mtu anakuja hapa ametoka Mandera anaenda kusomea kule Western. Mbona msitengeneze shule zenyu kule Mandera ama Wajir? Tuambiane ukweli, tuambiane ukweli. Ukiona wale watu wanalalamika ati oh, sijui nani huyu wa Kiharu ametengeneza shule zake mzuri, sijui alitumia pesa gani. Mi ninauliza Ndindi Nyoro, yeye ni Mkikuyu kutoka Mount Kenya. Kuna pesa huwa inakuanga allocated ya shule, yeye ameenda ametengeneza shule zake. Kuna mashule kule Western Region huwa zinatengenezwa. Mimi ninauliza watu viongozi wa Mandera, Wajir, Isiolo, mbona nyinyi hamutengenezangi shule zenyu mnakuja kuteta kwa mashule zingine? Sisi tunataka saa hii kila mtu asome mahali makwao. Ukiangalia viongozi wa Northeastern, hawa viongozi ni waizi, viongozi matapeli. Hawa viongozi kazi yao sio kuboresha maisha ya watu wa Northeastern, bali ni wizi, pesa, kuchukua pesa, kutengeneza mamall hapa Eastleigh na South C.
Kuna pesa saa hii wanatuambia wanateta ati sijui kuna mashule wapi, sijui Western, sijui Mount Kenya na national schools.
National school.
Nani alizuia watu wa Northeastern kukuwa na national schools? Hakuna mtu alizuia. Waache kuteta. Hawa watu ni matapeli. Ukiangalia mtu kama huyu mfala wa health, huyu anaitwa Aden Duale. Aden Duale ni tapeli, amekuwa MP, hata shule hata moja hajaitengeneza kwao. Alikuwa mtu wa karibu sana na kutetea Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru hakukataa kutengeneza national school kule Northeastern. Ukiangalia wakipata pesa, wanachukua pesa, wanaangalia Eastleigh, wanaweka mamall, wanaweka sijui nini, na watu wao wanakufa bila maji. Hapa Northeastern hakuna maji, ngamia inakufa, mbuzi inakufa, sababu viongozi wao ni waizi. Hata hii mall iko hapa BBS Mall. Hawa watu walichukua pesa yenye wamepewa ya serikali wakaenda wakatengeneza BBS Mall. Ni matapeli, ni waizi na ni majambazi zaidi hawa viongozi wa Northeastern. Saa hii Northeastern inafaa kukua na national school, lakini sababu nyinyi mnachaguanga majambazi wanajificha kwa dini. Ukiangalia viongozi wa Northeastern huwa wanajificha kwa dini, ati hao wakulangi haramu, hao ni Waislamu. Mimi nataka kuambia viongozi wa Northeastern, nyinyi ni majambazi zaidi, muache kujificha kwa dini. Oh, sisi Waislamu hatuibiangi mtu. Mbona hakuna damu ya maji Northeastern? Mbona hakuna national school Northeastern? Muache kudoea mashule za watu. Sisi Western tuko na national school sababu viongozi wetu walipigania ikuje. Kule Mount Kenya wako na national school sababu viongozi wao walipigania ikuje.
Nyanza broker akakula.
Nyanza Raila Odinga alipigana mpaka ikakuja na akakufa. Broka mwenyewe alipigana mpaka akapata. Sasa kuna shida Northeastern. Northeastern viongozi wao ni waizi, na saa hii tunaenda kuweka sababu watu wetu hawezi uawa Northeastern,
Walimu.
walimu wetu wanauawa kule Northeastern. Mimi nataka kuambia serikali ya Kenya, walimu Maoria wote waaloketiwe Northeastern, wakufie huko kwao. Maoria wote ambao ni walimu wapelekwe Northeastern. Hatutakubali mwalimu Muluya aende kuuawa Northeastern, na hao watu wenyewe wenye wanasema walimu wetu waende Northeastern wenyewe hawa provide security. Watu wetu wanakufia Northeastern na wao wanachukua watoto wao wanawapeleka kwa mashule zingine. Sisi tumesema hivi, hata polisi Oria wote wapelekwe Northeastern, sababu mapolisi ambao ni maoria wanaelewana na wale maoria wenzao. Hata maalishababu wakikuja, hawa mapolisi wanaongea tu kioria, hiyo maneno ya Alshababu haifanyiki, sababu wakipata hawa watu wetu wanawamiminianga marisasi.
Kwa hivyo unamaanisha unataka pia polisi ikuwe devolved?
Polisi kuwe devolve ili pia hawa watu Oria, imagine anapigwa transfer naenda Bungoma, alafu Muluya mtoto yetu anapelekwa Mandera, mtoto yetu anapigwa risasi anakufia huko, hata ajui Kioria, ajui Kioria. Alafu anakaa tuko Bungoma anakula tu mayai na asali, wakati wetu hapana. Mi naambia rais, maoria wote ambao ni mapolisi wakuwa allocated kule Mandera. Na mi nakuhakikisha Mheshimiwa Rais, hautasikia Al-Shabaab, hutasikia sababu hawa watu wanajua kuongea na hawa watu, tena wataelewana kwa lugha. Sasa ukichukua Muluya, uchukue Jaluo, uchukue Mkamba, upeleke huko ni Mkisii, wanauawa.
Mkisii.
Walimu, hata mimi nashindwa serikali kwa nini inachukua walimu, mwalimu Mkamba, mwalimu Muluya, mwalimu Mjaluo ati anapeleka Northeastern. Hii kitu ni kitu rahisi, Mheshimiwa Rais. Chukua walimu wote ambaye ni Oria, wapeleke Northeastern, wafunze huko.
Kwao.
Mbona wanaogopa kwao? Ushaona Mluya anaogopa kwao? Ushaona Mjaluo anaogopa kwao? Kwanza ikifika Disemba, Mluya anabeba kila kitu, kitanda imeharibika, anaenda Western. Oria anaogopa kuenda kwao. Na hawa ndio wanaharibu makwao wenyewe, ndio wanaharibu makwao. Wameharibu education ya Northeastern. Kama nasema uongo, na mimi nasema kama mnaona nasema uongo, mkuje munishike. Nauliza, mbona paka karine paka ya saa hii Northeastern haina maji? Nauliza Duale, Northeastern haina maji. Karine paka ya saa hii hakuna national school iko Northeastern. Kwa nini? Mimi nataka kuambia wananchi wa Northeastern kuwa ya kwamba viongozi ambao mmekuwa mkichagua, especially magovernors, wamekuwa wakichukua hizi pesa wanapandisha manyumba hapa South C. Hata saa hii hapa Kilimani manyumba zimejaa, zimepandishwa ghorofa 12 na pesa za serikali kutoka wapi? Ambazo zingesaidia wananchi wa Northeastern. Mbuzi, ng'ombe, ngamia inakufa, hakuna maji. Na acha niwashtue wananchi, ukienda Mount Kenya iko damu, ukienda Western iko damu ya maji, ukienda Nyanza iko damu ya maji. Mbona Northeastern hakuna? Sababu pesa ilikuwa allocated ikapelekwa Aden Duale na grupu yake wakachukua pesa wakaenda wakatengeneza BBS Mall. Sasa msikue kwa TV mkilalamika ati nyinyi mumetengwa. Wenye wanaharibu eneo yenyu ni wakina Aden Duale, Farah Maalim. Kitu anajua ni kusema ataua Gen Z 500,000. Hiyo ndio maendeleo. Mimi nataka kuambia wananchi wa Northeastern, sisi watu wetu hawatakuja kuwafunza kwenyu. Kama wewe ni Mluya, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkamba, usijaribu kukanyaga Northeastern. Enda usomeshe huko Ujaluoni, kila mtu asome kwao. Hata mi naona hivi, Wajaluo wasome Ujaluoni, Waluya wasome Uluyani, Wakamba wasome Ukambani. Period. Kwanza especially hii maneno ya Northeastern, watu ni matapeli sana, ni waizi. Kwanza na serikali ikifanya uchunguzi zaidi, hizi nyumba ziko Eastleigh, majority of those building ni MPs, governors, MCAs from Northeastern. Na I want to challenge the government today. Waende wafanye uchunguzi. If they will not catch Aden Duale, kama watashika Aden Duale, Farah Maalim na hawa akina Nurdin Haji, kama mtawashika wako na manyumba Eastleigh, mkuje mnishike mimi. Watu wa Northeastern wameumia ya kutosha. Wale watu karne kutoka nizaliwe, wale watu wanakufanga tu na kiangazi kiangazi. Hii kiangazi yenye natangazwangwa disaster ama disaster. Eh?
Disaster.
Disaster. Disaster. Hii kitu ndiye inatumiwangwa na akina Duale wapate donors ili waendelee kutesa wananchi katika Northeastern. Wanatumianga, na hata serikali inajua. Serikali inatumianga kutangaza ati kuko kiangazi, ati oreva disaster, ati ili donors waingie, ndio wale wanapora wapore wananchi wa Northeastern waendelee kuumia. Mimi I want to challenge the government today. Pesa ya allocation ya dams katika Northeastern ilikuliwa na akina nani? Mtu ambie. Na Aden Duale ako ndani, Farah Maalim ako ndani, hawa watu viongozi wote, magavana wenye wanatengewa pesa ya maendeleo Northeastern, mbona hakuna shule? Imagine unakuta Northeastern hakuna shule ya maana, shule zenye ziko huko Ni za matope, za mabati, sababu ya uongozi mbaya. Na nimesha kujua leo, ndio nimeshajua kuwa ya kwamba viongozi wote ambao wako Northeastern wanatumianga dini ya Kiislamu, na siogopi kusema wanatumianga dini ya Kiislamu kuibia wananchi wa Northeastern. Na kama ni uongo, nasema uongo, watuambie pesa za kusaidia wananchi, pesa za mashule, pesa za madamu zilienda wapi Northeastern? Sababu hata Uhuru akitoka kulikuwa na pesa imewekwa kuchimba damu. Pesa ilienda wapi? Aden Duale ndio kiongozi wenyu, yeye ndiye anajua akina Farah Maalim. Magavana wote wametengeneza manyumba hapa South C. Watueleze pesa walitoa wapi ya kupandisha manyumba hapa South C. Hata nashuku hii nyumba ilianguka South C ni ya one of MP ama one of the governors. Tukichunguza kwa umakini, na hao watu wanajifanyanga nauliza hawa Maoria wanasemanga hao ni matajiri. Yaani utajiri wenyu haiwezi saidia watu wenyu Northeastern. Nyinyi ni matajiri, kila kwa TV mnasema mlifinance William Ruto campaign. Mbona msitumie hiyo pesa kwenda kuchimba madamu, kutengeneza mashule katika Northeastern? I want to challenge these people. Mbona mtengenezangi mashule, mna sponsor William Ruto? Mnachukua 40 billion, 40 billion mnatengeneza BBS Mall. Mbona mkichukua hiyo pesa mupeleke mujinge, muchimbe maji ili watu wa Northeastern wasikufe na kiangazi, mbuzi zisikufe, ngamia zisikufe, ng'ombe zisikufe, watoto wasikufe na wasikose kuenda shule. Mwachage kuchezea watu. Oh, sisi wana biashara. Biashara yenyu haiwezi saidia watu wenyu. Biashara yenyu haiwezi saidia watu wa Northeastern. Wewe ushaisikia kuna kiangazi Western? Ushaisikia kuna kiangazi Nyanza? Ushaisikia kuna kiangazi Ukambani? Hata hapa Mwingi kulikuanga na kiangazi, si ni ukweli? Hapa Mwingi, hapa karibu tu na Mandera. Kalonzo Musyoka akaamka chini akachimba damu. Ushaisikia siku hizi Mwingi iko na nini? Na kiangazi? Hakuna, sababu maji iko, viongozi wao walishughulikia. Lakini hao viongozi Maoria wanajifichanga kwa dini. Ati wao Muislamu haezi iba. Oh, Muislamu ni mkilini kama pamba. Mi najua sio Waislamu wote waizi, lakini viongozi Waislamu wanatoka Northeastern ni majambazi, waizi, wakora, na ninafaa tutangaze vita na hawa viongozi. Watu wetu hawezi kufa Northeastern na viongozi wapo. Saa hii nimesikia juzi ati wanatangaza disaster. Ati well wishers wakuje wasaidie mang'ombe wanakufa. I want to announce today, well wishers do not come. This is a scammer. Leaders from Northeastern, they want to scam people. They want that money to go and build houses, malls in South Sea, Eastleigh, Kilimani. Don't dare put your money there. They have money. They may always call themselves rich, but they cannot even feed their own people. Thank you very much.